Mwaka ule wa 1978, Mheshimiwa Rais wetu wa kwanza alihutubia wakati fulani, wakati ule tunapigana vita na huyu nani, Nduli Idi Amin. Mheshimiwa Rais wetu alihutubia taifa, nami nilimsikiliza. Wakati huo vita vimewaka moto na wanajeshi wa nchi yetu walikuwa wanapigana kiume. Unakumbuka kule Idi Amin aliingia akachukua sehemu ya kaskazini ya mto Kagera, afu akaitangaza kwamba ni nchi imekuwa mali ya Uganda. Kwa hiyo rais akaamrisha zipigwe, na wanajeshi wetu walifanya kazi kubwa sana. Nakumbuka mimi kipindi hicho, nakumbuka kabisa. Na kipindi hicho sasa ndipo ambapo wale weupe wale wenye nywele zile za hivi zile nywele za kupeleka kichwa hivi, wakamtaka rais wetu asitishe vita, yaani Nyerere aache vita. Sasa Mwalimu Nyerere akawashangaa kidogo, alafu akawauliza, akamwambia, jamani, sasa nyinyi mnaniambia niache vita, na nyinyi mmemsikia huyu mtu ametangaza mwenyewe kwa kinywa chake kwamba amechukua eneo la kaskazini la mto Kagera na amelitangaza kuwa ni sehemu ya nchi yake. Wenyewe mmemsikia jamani. Sasa mmesikia amesema hivyo, amevamia, huyu ni mvamizi. Mmeshindwa hata kulaani. Si mngelaani basi, wala mkalaani, nikasikia mmelaani. Baada ya kulaani ndio mkaanza kuniambia habari ya kuacha vita. Jamani, hata kulaani mmeshindwa. Mmeshindwa kulaani. Nataka nikwambie hivi, katika dunia kuna mambo ambayo yanatakiwa kweli yalaaniwe. Yaani kuna mambo ya kulaaniwa. Kulaaniwa kabisa. Natakiwa yalaaniwe. Leo tunazungumza habari ya mashoga. Mashoga. Habari za mashoga. Na baadhi ya watu wako kimya tu. Sasa nataka niongee haraka haraka. Kwanza ninaendelea kumpongeza Mheshimiwa Makonda na wanaohusika wengine wote wanaounga mkono jambo hili ya kwamba alichosema ni sawa, yani wanapiga vita mambo ya ushoga lakini wanamuunga mkono RC Makonda. Nataka niwaambie, na hasa niongee sasa leo, niongee kwanza na watumishi wa Mungu, wa mashehe na mapadri, maaskofu na wachungaji. Ili jambo la mashoga ninyi hamlielewi, yani mmekaa tu. Ndio sababu nasema kila siku kwamba unatakiwa unawaza kiglobal. You think global and then you act local. Unasikia? Lazima mtazamo wako ubadilike. Nazo kuwa kiongozi, na viongozi wa dini nyinyi mnisikie, naongea na nyinyi leo. Mambo ya kuthink global ni ya viongozi wote, lakini leo naongea na viongozi wa dini. Kinachoenda kutokea ni kwamba hili jambo mnalinyamazia, mnalinyamazia tu, mnalinyamazia tu. Unasikia? Kitakachoenda kutokea, kinachoenda kutokea, hao jamaa wanatumia nguvu ya uchumi. Itakwenda, itapanda, itakwenda kuteremka, zitapitiwa sheria. Na sheria itakayopita ni kwamba utakapomnyanyapalia mtu ambaye ni shoga kwa njia moja au nyingine ndani, itafika pointi ambapo watakuwa kwenye misikiti na watakuwa kwenye makanisa, na itafika wakati ambapo wanataka kufunga ndoa. Yaani Athumani anaolewa na Abdalla, na wewe shehe lazima ufungishe ndoa hiyo. Itafika wakati ambapo Yohana anaolewa na Matayo, na wewe padri, askofu, mchungaji lazima ufungishe ndoa hiyo. Ukikataa ndani, itafika pointi ambapo zitatungwa sheria ambapo sasa mambo ya kufundisha neno la Mungu, yani Qur'ani na Biblia kwenye mashule inakwenda kufutwa, kwa sababu ndiko wanakuelekea hawa jamaa. Nyimbo mmetoa macho tu. Mnaona kabisa hii jambo la Makonda tu. Yani Makonda mwenye kwanza atashindwa tu. Yani hata kama atashindwa, lakini tumesikia sauti yake. Tumesikia sauti yake kwamba hili jambo halikubali na halitaki. Na ametuambia kwamba katika serikali kuna watumishi wa Mungu serikalini na kuna watumishi wa serikali serikalini. Sasa watumishi wa Mungu serikalini ndio ambao kuna wakati wanasimama kama hivi kutetea kwamba mambo ambayo yanakinzana na kupingana na kile ambacho Mwenyezi Mungu anazungumza, unasikia wanayakataa. Lakini wale watumishi wa serikali serikalini wenyewe wapo tu wanaangalia kula tu tumbo. Unajua mnauzi. Sasa mapadri, maaskofu, mashehe na nataka ni mapema. Nyamazeni tu, simenyamaza. Ndio mtakuja mtafungisha hizo ndoa na sheria zitakuwa zimetungwa. Dunia imeingia kwenye nguvu ya uchumi. Unasikia bana?
Nguvu ya pesa. Yani wenye pesa wamekwisha kuamua kufanya wanavyotaka. Na hii ndio inatupelekea kwenye serikali moja ya dunia. Hiyo one world government ambayo mambo yake yatakuwa yanatokea yuno huko. Kikishasema kule yuno, hakuna mtu mwingine huko wa kupinga pinga. Hakuna rais wa Europe wala wa Marekani wala rais wa Afrika, hakuna, wala wa Asia huko, hakuna. Wakishatoa kule yuno tu ndio imeshatoka hiyo. Ndio tunakwenda. Sasa ni bora mtu akalaani, tukajua jamaa amekataa, mtu amekataa. Umekataa, tukusikia umekataa. Ukatae. Sasa mashehe, mapadri, maaskofu, huo ni wakati wenu kupaza sauti. Hivi nyewe katika Qur'ani, katika Biblia, hayo mambo yanaruhusiwa? Sasa mtaongea lini sasa? Kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haya mambo hayataki na wewe umekaa kimya, maana yake kitu gani? Kama Jehova hakubali kwenye Biblia, wewe umenyamaza kimya, maana kitu gani? Ndio tukujua kwamba wewe yani wewe ni yani huwa hutaki makuu. Msiniuzi hapa. Huo wakati wa kuzungumza, kuna wakati wa kukaa kimya na kuna wakati wa kuzungumza. Mambo ya hovyo kama haya yapigwe vita. Piga vita kabisa. Na mimi nasema hivi, ushoga marufuku. Hii ni sehemu yangu ya pili. Naitwa Mzee Fumbua Macho. Niandikie basi. Pepere yangu inasema fumbua macho leo @gmail.com. Andika.